Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetakasika. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii wake wote aliyowatuma katika ulimwengu huu kuja kufundisha utaratibu wa namna gani mwanadamu anapaswa kuishi, na akamfanya Masih bin Maryam alayhi salam kuwa mtu na mwanadamu pekee atakayeishi katika ulimwengu huu kwa vipindi viwili vya aina tofauti. Halikadhalika akamfanya mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kuwa ndiye mwisho katika manabii na mtume wa mwisho katika kuteremka au uteremsho wa manabii. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kukukumbusha wewe ndugu yangu ambaye unaniangalia, wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, kukukumbusha ya kuwa tunaishi katika kipindi kizito, kipindi cha hatari, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Leo ndugu zangu, nimependelea kuweza kuzungumza haya maneno ili kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo tayari yamekwisha kupita na hata yanayokuja pia, ili kuweza kufanya watu waweze kuelewa ni namna gani sisi tupo na waelewe, waweze kufahamu. Nimekuwa natoa maswali sana katika baadhi ya video nikiwauliza mashehe kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu huenda waisikia lugha kali au nzito wakatafsiri tofauti, labda kwamba mimi labda na wadharau mashehe na waona wao hawajui kitu, au mimi labda na wadharau wengine naona wao hawajui kitu, ila sisi tunajua sana. Ndugu zangu, napenda niliweke wazi hili jambo, tufahamu kabisa ya kuwa hakuna aliye mbora, hakuna aliye mbora mpaka akafikia muda au nafasi ya kuwadharau watu wengine. Hakuna mtu kama huyo, hakuna mwenye haki kama hiyo ya kujiona yeye ni mbora, anajua mpaka akaanza kuona wengine hawajui. Hakuna. Mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, aliye mbora ni yule mcha Mungu basi. Aliye mbora mbele ya Allah Tabaraka wa Taala ni yule aliye mcha Mungu basi, na hakuna anayeweza kujua kwamba huyu mja ni mcha Mungu ila Mwenyezi Mungu mwenyewe Tabaraka wa Taala. Sisi huku nje tutajua kwamba wewe ni mcha Mungu kutokana na matendo yako ambayo unayafanya, lakini atakayehukumia kwamba wewe ni mcha Mungu bora zaidi mbele yake ni Allah Tabaraka wa Taala mwenyewe. Kwa ndugu zangu bwana, niwie radhi kwa wewe ambaye ulikereka kutokana na lugha yangu kuwa kali. Ni pressure tu ya dawa ndugu zangu. Kuna muda unasikitika sana katika kufikisha ujumbe, inakuwa vigumu mpaka inafika hatua unazungumza lugha kali. Lugha kali kutokana na pressure tu ya ufikishaji. Lakini nje ya hapo hakuna cha ziada. Kwa ndugu yangu ambaye nilikukwaza kwa namna moja ama nyingine katika kuongea kwa lugha kali, au uliona pengine namsema shekhe wako au mwalimu wako au mwalimu wetu kwa jumla, basi niwie radhi katika hilo. Sisi wote ni binadamu, hapana ambaye ni mbora, hapana ambaye ana haki ya kujiona yeye ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kingine ni kwamba mmetuona tunakumbusha sana ujumbe huu wa zama za mwisho. Napenda leo mfahamu kuwa mwalimu wetu sisi wa zama za mwisho au shekhe wa zama za mwisho ambaye katutangulia katika kila kitu kwenye mambo ya zama za mwisho, shekhe ambaye Allah amempa vision, kampa maono, kampa ufahamu wa kuyafahamu haya ambayo na sisi leo yani kupitia yeye amekuwa asbabu ya sisi kuweza kuyajua pia haya mambo. Alhamdulillah. Ndugu zangu, shekhe wa zama za mwisho anaitwa Shekhe Imran Hussein.
Unaweza kumuita Sheikh Nazari Imran Hussein, ambaye huyu anakaa katika Asia huko, yuko Tobago katika visiwa vya Trinidad. Huyu ndiye sababu ya mimi kuyajua haya. Huyu ndiye sababu ya hata wewe pia kupata ujumbe kama huu. Allah amhifadhi, Allah amlipe kheri. Mimi nilipata elimu yangu hii ya Zama za Mwisho na ninaendelea pia kusoma kupitia wanafunzi wake ambao wako hapa Tanzania, wengi sana. Wengi sana wanafunzi wake hapa Tanzania. Kwa hiyo ikaniwia rahisi sana kupata elimu hii kwa sababu lugha ilikuwa ni ya Kiswahili. Kwa hiyo tuliongea vizuri sana na wanafunzi wake na wakaelimisha na wanaendelea kuelimisha na tunaendelea kuyachukua yale ambayo yana kheri. Allah awalipe kheri na wao pia. Kwa ndugu zangu, tunapokumbusha mjue kabisa kwamba mwalimu wetu ni huyu, na kwa hapa Tanzania pia kuna walimu wengine ambao ni wanafunzi wa shekhe. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie, tujalie subira sote tuweze kuwa ni wenye kusubiria ujumbe mwingine unakuja zaidi. Lakini pia ndugu zangu, kuna wale ambao bwana wanasema bwana, katika kumbusho zako inabidi uongee kwa Kiarabu, usiongee kwa Kiswahili. Kuna wale ambao kwa upande wao ili wafahamu kwamba hii ni aya na hadithi, basi wanataka uisome kwa Kiarabu. Niliweke wazi pia hili jambo ndugu zangu, mimi kama nilivyoongea kwamba nimesilimu na hapa nilipo na miaka kama ya 4 sasa, naendelea kusoma, sijafikia ukomo katika kusoma, naendelea kusoma. Katika kitu ambacho sasa hivi nakisomea zaidi ni mimi nibobee katika Qur'ani na lugha, nisome nifahamu lugha kwa undani wake zaidi. Naicharaza kiasi chake, lakini sipendi kuongea kwa sababu sijawa bado mbora kwenye hilo. Kwa hivyo sipendi kuwaudhi watu kwenye kuongea kitu ambacho bado sijawa bora katika hicho kitu. Qur'ani naendelea kusoma, siisomi kwa matini kwa sababu sijawa mbora kwenye hilo. Lakini kuto kujua kusoma Kiarabu bado hakuondoi maana kwamba siruhusiwi kuweza kukumbusha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Tukirudi nyuma kwenye historia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia mara moja maswahaba zake waliokuwa wakienda Yemen wakati huo, wajifunze lugha za wale watu wa Yemen ili waende wakawalinganie kwa hizo lugha. Hii tunapewa picha kwamba ikiwa katika jamii ambayo tuko nayo kuna lugha fulani inakuwa maarufu, si vibaya nayo ukaona hii lugha ni nyepesi kuwafikishia, wafikishie kwa hiyo lugha. Wewe ambaye umesoma Kiarabu, wafikishie kwa hiyo lugha ili waelewe ujumbe. Sisi hapa Tanzania tunao maulama wetu ambao wamesoma tayari na wametafsiri Qur'an ili kuwarahisishia wale ambao hawajui Kiarabu wasome zile tafsiri waelewe nini Allah anamaanisha, anaagiza na anaelekeza ndani ya Qur'an. Tunaye ndugu aliyekuwa kadhi wa Kenya, Sheikh Abdullah bin Fasi, Allah amrahamu. Halikadhalika tunaye pale Sheikh aliyekuwa visiwani Zanzibar, alama huyu mwanazuoni Al-Barwan, Allah amrahamu. Wote wametoa matoleo yao ya tafsiri kwenye Qur'an kwa Kiswahili. Mtu ana uwezo wa kuisoma na akafikisha ujumbe pia. Kwa ndugu zangu, mimi bado naendelea kusoma, sijafika kiwango cha kwamba nishamaliza kusoma, na siwezi kusema na sitawahi kusema kwamba mimi najua. Hapana, sipo hivyo kama ambavyo wengi wanafikiria. Naendelea kusoma hiyo elimu mbalimbali, hasa zaidi lugha.
Kwa hivyo kwa wale ambao wataona nawaudhi kwenye kuzungumza kukumbusha Qur'ani na Sunna kwa kutumia Kiswahili, basi nawashauri waende kwa walimu ambao wamesoma Kiarabu ili wakakae huko waweze kupokea ukumbusho kwa Kiarabu. Lakini kwa upande wangu nitaendelea kuzungumza, kukumbusha watu wangu, hasa ukizingatia katika mazingira yetu, watu wengi sana bado Kiarabu hawajui. Kiarabu hawajui. Sasa mtu atasema mpaka ujue Kiarabu, mbona hujui Kiarabu? Sheikh, mimi na miaka 4 tu, lakini kwenye Uislamu naona kuna Waislamu wengine hata wana miaka mpaka 40 kwenye Uislamu, lakini Kiarabu hicho hawakijui. Inshallah mimi Allah akijalia wepesi takifahamu, kwa sababu ni lugha ambayo sijazaliwa nayo, lakini kwa kuwa Allah amelazimisha niifahamu, nitaifahamu, sababu huwezi kuisoma Qur'ani ila lazima utumie Kiarabu. Kwa hivyo inshallah ni jambo ambalo tunaifanyia kazi na naendelea kulisoma pia inshallah. Kwa ndugu zangu, nafikiri kwa leo ilikuwa ni haya siku hii. Nilihitaji kuliweka sawa jambo hili, kuweka sawa tuweze kufahamu hichi kitu. Hali kadhalika pia ndugu zangu, nawakaribisheni, karibuni Pwani, katika wilaya ya Kibaha, karibuni sana, ndio ambako tunaendelea kuwapa ujumbe huu madhubuti kabisa, tukitokea hapa. Alhamdulillah. Haya ndio ambayo leo ningependa tuweze kuzungumza. Halikadhalika ndugu yangu, usiwe mwoga kwenye kuniuliza maswali. Na sasa hivi nitakuwa na vipindi vyangu naviendesha, kwamba tutakuwa tuna live kipindi siku yoyote nitatangaza tu. Kwa katika hicho kipindi patakuwa na fursa, tunaweza kupiga story, ukauliza maswali, nikakujibu inshallah. Kwa ndugu yangu ambaye yote endelea kunichukia, endelea, kwa sababu sina uwezo wa kufanya unipende. Na wewe ambaye utakuwa unaendelea kunipenda, Allah akulipe kheri kwa ajili hiyo. Kwa wewe ambaye utaona ukumbusho wangu uko sahihi, basi usite kunifahamisha hapo kwenye comment kwamba ujumbe wako uko sahihi. Na kwa wewe ambaye utaona ujumbe wangu sio sahihi, ninakosea katika ufafanuzi wangu juu ya Qur'ani na Sunna, basi njoo nifahamishe ni nini kilicho sahihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.